Ayub, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Na mke wako amesema anataka kukuomba msamaha kwa sababu alikukosea wakati, unakumbuka ile wakati ulikuwa unahitaji chakula na yeye baada alikuwa anabomoa nywele. Unakumbuka Ayub? Hello? Ayub. Jane uko kwa line?
Ah.
Hebu jaribu kuongea na Ayub kwa sababu amenyamaza.
Hello? Hello? Hello?
Ayub amenyamaza. Ayub.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Aya, ni kama ameogopa kuendelea kuongea ama nini? Kwa sababu
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amengojea kidogo, amesikia sauti yako, pia nimemwambia kwamba unataka umuombe msamaha. Akangoja kidogo, sasa amekata. Mbona umevuta pumzi hivyo?
Si cause venye amekata simu, cause ange
Oh, imekushtua. Huko natarajia kwamba akate simu.
Sikuwa natarajia atakata.
Lakini si umeniambia mmekuwa mkiongea na ni kama anataka urudi.
Tumekuwa tukiongea.
Na ni kwa nini hataki kuongea tena? Na ni kwa nini hataki kuongea?
Sasa siwezi jua shida yake ni nini, sababu sasa sijui mbona amenyamaza hivyo.
Lakini kama wewe ndio ulifanya makosa, Jane, eh? Bona umshurutisha akuje muongee na wazazi wenyu tena? Si wewe ndio ungeenda tu kurudi tu useme mimi nimeomba msamaha, nilikukosea, nataka tuendelee na maisha. Alafu siku moja mpange mwende mkaone wazazi mkiwa pamoja, ile tu ya kujuliana hali, mwambie mimi nilikosea bwanangu, lakini tulisuluhisha na tumekuja tu kuwasalimia ili tuongee.
Sasa najua ndio nilikuwa nataka nimuombe msamaha, hata nikienda huko nilikuwa at least niko free.
Ah, unataka kwenda kama tayari umemwomba msamaha.
Asikuwe bado amebeba hiyo chuki.
Hebu shikilia hapo nimtafute tena, eh? Haya, usikate simu, shikilia kidogo tu ili tumtafute.
Please enter your complete PIN number.
Nimtafute tena bwana Ayub. Sijui kwa nini Ayub amekata simu ama ni mshtuko tu.
Ama ilikuwa ni network.
Oh, uende kama ni network pia.
Maybe.
Kwa sababu limenyamaza tu alafu ikakatika.
Hello.
Ayub. Kuna shida ya network hapo?
Haiko sawa, ni simu inazima peke yake.
Oh, ni simu ilikuwa imezima, eh? Sasa ndio huyu Jena anataka kukuomba msamaha. Jena. Omba Ayub msamaha tafadhali kabla simu yake ikatike.
Alo?
Yes.
Oh, mimi nilikuwa naomba msamaha kwa hiyo maneno ke nilifanya, niliona sikufanyia posa. Nilikuwa naomba msamaha, at least unisamehe tu tuendelee na maisha.
Wacha hata hiyo mambo na huko penye ulienda nilikupea ruhusa ndio ukaenda.
Hapana.
Alafu mbona unasema makosa kidogo hiyo na penye ulienda huko ulienda peke yako? Yaani hukuendea kwa mimi.
Sasa si nilikuwa naomba msamaha maneno ishe.
Sasa utaombaje msamaha kama unaombaje kwa radio msamaha?
Sasa nimeona tu unisamee and nikuje tuendelee na maisha.
Sasa ukikuja unakuja wakati gani yenye mimi sijui?
Sindakuja hii mwezi kisha.
Au utakuja unaambiana hapo utakuja na utakuja. Ona fikiri mimi sikuji.
Mimi ndakuja.
Uko serious unasema utakuja?
Eh.
Umeongea hivyo mara ngapi? Ni mara mingi sana.
Sasa ni leo tu.
Leo tu lakini unasema kwa sababu umeona hapo hivi. Ndio.
Mimi ndakuja.
Eh?
Mimi ndakuja tumalize hayo maneno.
Sasa fanya hivi.
Haya.
Kama unataka nikupe msamaha wewe kuja tu na uniombe nyumbani. Hakuna haja kuniombe kwa redio, mimi sitajua kenye unaniambia hata.
Sawa. Sasa unisamehe kumaanisha?
Si mpaka ukuje tuongelee nyumbani.
Sasa unanisamehe nje nikikuja tu nikiwa at least niko sawa.
Sasa nitakusameleaje kwa redio ndio ulifanyia makosa hapa?
Si unanisamea hapa pia nikikuja hapo pia unanisamea.
Ya mambo itakuwa ngumu sana.
Okay.
Nikusalimie
Ayub. Unasema uwezi msamehe leo, utamsamehe wakati atarudi, atakuja nyumbani.
Kwa sababu ataniambia anakuja na akuji, ananidanganya.
Huwa anakudanganya anakuja na akuji.
Amesema mara mingi sana.
Amewahi kula fea yako? Unamtumia fea anakula? Okay, haya, kwa hiyo maneno kwa vile umewahi kula fea ya Bwana Ayub, mimi naomba hiyo msamaha akusamee wakati utakuwa umefika kwake. Kwa sababu hata sasa hivi inaweza mwambia akutumie fea uende alafu mpige chenga tena. Amechoka na kupigwa chenga.
Hapana, siwezi mpiga chenga.
Kwa hivyo wewe funga safari.
Hawezi kuja.
Enda kwa Ayub, muongee na mmalize hayo mengine. Hiyo itakuwa sawa.
Haya.
Hiyo ni sawa eh? Kwa hivyo Ayub, wacha kusema hawezi kuja. Ameleta kesi, yeye ndiye ameleta kesi hapa mwenyewe hapa Patanisho. Kwa hivyo yeye ndiye ameleta kesi na tumeamua kwamba yeye aje nyumbani muongee na msameana. Hii itakuwa sawa.
Mwambie akikuja akuje kama amerekebisha tabia, kwa sababu kukuja atakuja ndio, lakini tabia bado atakuwa nayo.
Okay, hiyo sasa yeye ndio wewe ndio utamuuliza ndugu yangu bana. Si ni mke wako?
Ni mke wangu, lakini sasa kwa sasa hivi sijui penye yako.
Okay, si huwa mnaongea? Wakati mnaongea naye unamuuliza yuko wapi?
Ananiambianga Eldoret na si huko.
Na si basi uongee naye umfind out ujue yuko wapi.
Huyo mtu ni mkora, hawezi kuambia ukweli.
Sasa kwa hivyo umtaki?
Sasa mimi siamini mambo yake mpaka nikuje ndio niamini penye.
Okay, kwa hivyo unatakaje? Unatakaje? Unataka akuje ama sikuje?
Tuonane hivi, tuongee nikimuona hivi na tukae pamoja ndio nijue amerekebisha kila kitu yenye anasema.
Okay. Haya, Jen. Unaambiwa uende mkae mchini muongee. Hiyo itakuwa sawa?
Ni sawa.
Kama una wasiwasi uliza mtu wa karibu uende naye, labda dadako ama ndugu yako ama hata mzazi. Hiyo itakuwa sawa?
Itakuwa sawa.
Okay, kwa hivyo Ayub, uko tayari kukaribisha mke wako Jen?
Niko tayari.
Bila vikwazo? Alafu mkae chini muongee, msameane na muendelee na maisha.
Na asifike huko tena aanze kusema anaenda nyumbani kila saa.
Sasa hiyo ni nyinyi mtaongelea ndugu yangu bana. Mimi siwezi kumwambia. Ni mke wako ndugu yangu bana.
Ana tabia mbaya sana, mingi sana.
Hizo tabia nyinyi ndio mtaongelea, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwapatanisha mrudiane, alafu baadaye muweze kuongelea hao mengine ambayo imebaki.
Sawa sawa sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
Haya.
Haya Jen, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Ayub, mwambie tafadhali.
Ayub, mume wangu, mimi nakupenda. Nataka nije tulee watoto. Nakupenda, hakuna mtu mwingine zaidi yako.
Aye.
Ayub, kwani hayo maneno yamekuguza roho sana mpaka unasema ayayayaya. Imekuguza roho sana.
Hajaisema kitu kama hiyo hapa.
Hajaisema kitu kama hiyo. Unajua nimeshtuka unasema ayayayaya. Okay, leo amesema na amesema mbele ya zaidi ya watu milioni 10.
Yeah.
Hebu mwambie yeye pia maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho.
Hata mimi nampenda kama bibi yangu na kuja tuendelee kulea watoto.
Amwambie tu Jen ni hivi na hivi na hivi, ama mama nani ni hivi na hivi na hivi. Mwambie.
Mama Brayo, mimi nakupenda. Ningeomba urudi, ukirudi tukae pamoja na tuendelee kulea mtoto, aendelee kuwa mkubwa akijua ako na wazazi wote.
Amen. Haya, Jen, umeridhika?
Eh,
Umefurahi?
Nimefurahi.
Una smile?
Eh.
Unaona umesema maneno ambayo imeshtua Ayub mpaka amesema ayayayaya. Yaani hujai mwambie maneno matamu hivyo. Kwa hivyo kuanzia leo tafadhali badilika, mwambiange maneno matamu. Alafu pia hiyo mambo ya kubomoa nywele wakati wa chakula achana nayo.
Alibomoa bana usiku saa 2.
Unaona hiyo kitu bado inauma Ayub.
Saa mbili moto ijashwa bana.
Saa 2 wakati unahitaji chakula bwana.
Saa 2 bana, moto hata ijasha.
Nabomoa nywele. Ayub, mimi nakubaliana na wewe. Mke hafai kubomoa nywele saa 2 jamani. Saa 2 moto haijawashwa. Eh?
Ijawashwa.
Pole sana Ayub, lakini ameamua kwamba atabadilika. Sawa.
Sawa.
Asanteni sana, asante sana Jen kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Mm.
Okay, na muwe na siku njema.